Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametukutanisha sisi hapa asubuhi hii kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Kwa ujumla ni kwamba mimi pamoja na technical bench yangu ni kwamba maandalizi yote juu ya mchezo wetu wa kesho yamekamilika. Kwa hiyo kikubwa ni kuwaombea vijana hawa, Mungu awajalie leo walale salama, waamke salama, na inshallah kesho ende wakatimize wajibu wao. Hilo ndilo kubwa.
Kesho wakatimize wajibu wao. Kocha Juma Mgunda ndivyo anavyosema. Maswali kwa kocha?
Kweli ni kweli, hiyo historia na mimi pia nimeipata, sikuwepo, lakini najua siku zote binadamu anajifunza kutokana na makosa, ndivyo sivyo? Sasa tunajua kabisa kwamba kuna makosa yalifanyika yakapelekea mpaka ule ushindi ambao Simba ilipata ugenini ikaja hapa ikashindwa kulinda ushindi ule. Lakini nataka niwaambie tu kitu kimoja, ni kwamba mechi inakwisha mpaka filimbi ya mwisho. Na niliyasema neno haya tulivyokuwa Malawi kwamba ile mechi ya mwanzo ya Malawi ilikuwa kama ndio kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tuje kucheza huko. Kwa hiyo unaweza kaa kipindi cha kwanza kuongoza, alafu filimbi ya mwisho matokeo ni yale yatatokea baada ya filimbi ya mwisho. Tunalijua hilo, tunalitambua hilo na tunafahamu. Wachezaji wanafahamu hivyo na wako tayari kabisa kupambana kuhakikisha kwamba jambo kama hilo kwa uwezo wa Mungu inshallah haliwezi kutokea. Tuombe Mungu. Tuko pamoja kwenye hilo.
Swali lingine?
Kwa ujumla wake wachezaji wale ambao walishiriki mechi ile ya kwanza Malawi, tulikuja na Kanuti alikuwa na tatizo la jino. Kwa hiyo hata Mbeya hatukwenda naye kwa sababu alikuwa na yellow card, sasa asingeweza kucheza, lakini amerudi kikosini. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba wachezaji wote wako vizuri na wako tayari. Atakayepewa gwanda la Simba kesho, naamini kabisa atawakilisha vizuri Simba Sports.
Swali lingine?
Nishazungumza awali, kauli yangu ya awali kwamba matayarisho juu ya mchezo wetu wa kesho yamekamilika. Kwa hiyo nikisema matayarisho, pamoja na hilo swali lako mheshimiwa.
Swali lingine kwa kocha, maswali mawili ya mwisho.
Niseme kitu kimoja tu ni kwamba mafanikio yote mazuri au matokeo yote mazuri sio ya mtu mmoja. Mimi labda nitakuwa ni sehemu tu, lakini muunganiko niliokuta, umoja uliopo, ari iliyopo kwa wachezaji na ahadi ambayo waliniahidi siku ya kwanza kabisa nilipozungumza nao kama mwalimu wao, waliniambia kabisa kwamba wanajua wajibu wao, kwa sababu niliwaambia kuna haki na wajibu. Sasa wao ni wajibu wao kuitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo wanajua wajibu wao. Kwa hiyo na wako tayari kutimiza wajibu wao. Tuwaombee ili watimize wajibu wao vizuri, na inshallah kwa uwezo wa Allah kheri itapatikana.
Moja la mwisho.
Bahati mbaya sina taaluma ya utabiri. Hiyo ndio bahati mbaya kubwa niliyokuwa nayo. Nachoweza kuzungumza kiufundi, tumejiandaa vizuri kiufundi kwenda kushindana. Sasa kusoma nyota kaka, utaratibu huo sina na sina taaluma hiyo. Hiyo ni taaluma hiyo. Bahati mbaya sio mjukuu wa Sheikh Yahya wala si mtoto wa Sheikh Yahya. Kwa hiyo kukwambia hicho nitakuwa nasema uongo. Lakini kitu ambacho naweza kukwambia ni kwamba maandalizi ya kufanya jambo hilo yapo, na siku zote kila klabu inakuwa na malengo yake, ndivyo sivyo? Kwamba wana malengo ama wanataka kufikia wapi. Kwa hiyo sasa sisi sote kwa pamoja tutahakikisha kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila kitu kina Mungu, au sio? Unless otherwise uamini kwamba Mungu yupo. Lakini kwambie tu kiufundi tutajaribu kwenda na yale malengo ambayo klabu inayo, kwa sababu timu yoyote ile itakuwa na malengo yake, kwamba tunaingia kwenye mashindano haya, target yetu ni hii. Kwa hiyo mimi kama mwalimu na technical bench yangu na wachezaji wangu tunajua kabisa kwamba klabu imetupa target yake ni hii. Kwa hiyo sote kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunafika pale. Kwa hiyo kubwa ni kwamba kwa mawazo yetu, kwa utayari wetu, tuko tayari kushindania hata kufika pale kwenye malengo ya klabu.